Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka nikusogezee kitu ambacho amekisema Aunty Ezekiel, kwa sababu yeye pia bwana ni moja kati ya watu ambao kidogo ilikuwa inasemekana kwamba wanapata kichapo kwenye mahusiano yake yale ya kwanza alipokuwa yeye pamoja na Mose Iyobo. By the way, tunafahamu kwamba stori kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni Shilole kuonekana yeye kufunguka, kuwa muwazi. Unajua bwana, wanawake wanaambiwa kila siku, pazeni sauti. Kama unanyanyaswa, unapigwa, unateswa, paza sauti, dunia ikusikie wewe, usije ukafa one day ndani alafu watu kaanza kututia uchungu hapa. Inabidi kama unateswa, kama unanyanyaswa, paza sauti. Na Shilole alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasisitiza kwamba mwanamke jamani, upaswi kuteswa, yaani kama unanyanyaswa, unapigwa, paza sauti. Kumbe maskini wa Mungu na yeye pia alikuwa anaficha tu, lakini alikuwa kwenye hilo kundi la watu ambao wanateswa, wananyanyaswa. So wapo wanawake wengi wa aina hiyo, yaani unakuta mwanamke anapigwa, ananyanyaswa, anateswa, lakini wala hataki kufunguka, wala hataki kuongea. Sasa jamani, mtakuja muuawe. Aunty Ezekiel yeye pia ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao ilikuwa inasemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Moze ni mzuri sana kwenye mambo ya kurusha mkono. So na Mose Iyobo alishagafanyiwa interview na kuulizwa kwamba hivi ni kweli bwana unampiga Aunty Ezekiel, unamnyanyasa? Akasema kwamba kwenye ndoa kuna matatizo, na matatizo sometimes anaweza akaja ukakuta mtu na hasira, una nini, una jambo fulani hivi ambalo linaweza likaja kwa ghafla, unajua zile kashangaa umerusha mkono. Lakini jamani, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kwa sababu sometimes pia unaona kabisa kwamba unakiuka haki za binadamu. Kaa na mwanamke wako chini, ongea naye bwana, ABCDE sipendi, ABCDE fanya, ABCDE usifanye hivyo yani, au sio? Sasa mambo ya kwanza kupigana pigana haya mpaka lini wazee? So Aunty Ezekiel naye pia amekuja kufunguka na kumwambia kwamba yani amekuja kufunguka kwenye comment ya yani kwenye section ya comment pale ambapo Shilole aliweza kuposti hizo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aunty Ezekiel amesema kwamba pole my love, akuweka vimoji fulani vya kulia. Pole my love, akuweka vimoji fulani vya kulia. Watu ni wengi sana ambao walikuja wakamfungukia. Huyu hapa wa kwanza anamwambia kwamba wewe je, Mose Iyobo alikuwa kupigi? Tulikuwa tunasikia kila siku unapigwa na hadi ukafikia hatua ya kumwacha, lakini ulikuja kumsamehe na kumrudia tena. Vipi bwana wewe uko uliko kwa Kusa, ni yeye pia akupigi? Kwa sababu usije ukakaa kimya wakati unateseka. Unaona eh? Kwa sababu tunafahamu pia Kusa naye kwa mkono yuko vizuri, ndio maana mpaka Ruby akaja akamwacha. Na yenyewe pia nitakuletea moja kati ya caption ambayo pia Ruby kaweza kuiandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole. Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana mami Aunty Ezekiel, ulikimbia kabla ya mambo hayajawa makubwa. Hongera sana mami Aunty Ezekiel kwa sababu wewe ulikimbia kabla ya mambo hayajawa makubwa. Kwa nani? Ni kwa Mose Iyobo, au sio? Kuna anasema kwamba Aunty Ezekiel nampenda shishi sana, hakika akanitoa machozi, lakini wewe pia right, kama ungekaa kwa ule wa mwanzo nadhani zako zilikuwa zinahesabika. Naona watu walivyofunguka kwamba Aunty Ezekiel right, kama angekaa pia kwa Mose Iyobo mambo yangekuwa tayari yashakuwa makubwa. Kuna anasema kwamba Aunty Ezekiel mwenzio akinyolewa nywele zako tia maji, hujawahi kwamba hujawahi kusikia wewe hilo swala kwamba mwenzio akinyolewa zako nywele tia maji, wewe hujawahi kusikia hilo swala? Manake hapa wanamwambia kwamba hatapo ulipo sio sehemu salama. Kwa hiyo kama umemwona mwenzako kanyoa, wewe zako tia maji. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Mose Iyobo alipokukaba koo na belti, mbona hukusema? Kwamba Mose Iyobo alipokuwa na kukaba koo na belti, yani mkanda, mbona hukuwa unasema? Kuna mwingine anasema kwamba bado na wewe tuvunje kiuno. Aunty Ezekiel inabidi ufunguke kabla mambo hayajawa makubwa, kwamba bado na yeye watamvunja hicho kiuno, so inabidi afunguke kabla ya mambo hayajawa makubwa. Kuna anasema kwamba Aunty Ezekiel pole sana jamani, kuhangaika kote matokeo ndio haya leo tena. Dada yetu Shilole na yeye pia akayapata yale yaliyokuwa na kupata wewe kwa Mose Iyobo.
Nafahamu kwamba watu wengi wanafahamu sana kuhusiana na hiyo historia kwamba AUNTEZEKIEL alikuwa anapata kipigo cha mbwa koko kwa Moze. Kumesema kwamba AUNTEZEKIEL ukajionea njia mapema ukaamua kusepa. Mwenzako yeye leo ndo kaiona njia na yeye kaamua kusepa. Au sio? Kwamba AUNTEZEKIEL yeye bwana aliona njia mapema hivyo akaamua kuchomoka chap kwa Mose Iyobo. So huyu hapa namwambia kwamba mwenzake Shishi leo yeye pia ndo kaiona njia. Kwa hiyo ameamua kuchomoka chap kabla mambo hayajawa makubwa. Kuna mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL bado wewe tu. Tunakusubiria tena kwa hamu kipigo ambapo kitakuwa kimewiva. Kuna mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL pole sana my sister, kwa sababu wewe njia yako uliona mapema, lakini mwenzio ona aliyokuwa anaendelea kwake. Kwamba AUNTEZEKIEL bwana wengi wanampa hongera kwa sababu yeye njia yake aliiona mapema, lakini kwa huyu yeye ndo kaiona leo. Kuna mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL nasikia Kusa naye yupo vizuri, ngoja akutoe shingo. Watu wanamkumbushia kwamba AUNTEZEKIEL, na sisi tunasikia sikia pia Kusa yuko vizuri kwenye mambo ya kurusha mkono. So kuwa makini wasije wakakutoa shingo. Kuna mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL, vunjeni ukimya bwana. Wewe ulisepa kimya kimya kwa Mose Iyobo, lakini ukutaka kuanika mambo hadharani. So ingekuwa ni vizuri ukaanika, jamii nzima ikajua kwamba Moze ni mzuri kwenye mambo ya mkono. Aisee, watu wanatiririka bwana kwamba Mose Iyobo bwana naye yuko vizuri kwenye mambo ya mkono. So AUNTEZEKIEL angefanya hima akawaeleza wananchi kilichokuwa kinamtokea kwa Mose Iyobo. Na mtu kweli jamani, ukiwa unapiga wanawake aisee, mambo yanakuwa sio mazuri kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba dada vipi bwana kuhusiana na mpenzi wako aliyepita, tunasikia naye pia alikuwa ni mzuri kwenye mambo ya kurusha mkono. Aisee, komenti za watu ndo hizo. Yeye bwana hajapata komenti nyingi sana kivile, lakini wengi wamemkumbushia tu kwamba yeye hongera sana kwa sababu alikimbia bado kabla ya mambo hayajawa mazito. Unajua mtu bwana unatakiwa ujihami mapema. Yaani kabla mambo hayajawa mazito inabidi uone njia yako mapema, kimbie. Sababu mwanaume mwingine unaweza ukaishi naye mwisho siku akaja akakutoa kishipa, akakutoa shingo. Na ndio maana mimi nasema kila saa nasisitiza kwamba mwanamke kama uko kwenye mahusiano ya ndoa alafu unaona kwamba mwanaume wako anakutesa yani kila siku anakupiga na kufanya nini, ni bora tu ukashika njia yako mapema, kwa sababu haya mambo kabla hayajawa makubwa jamani, inabidi tuwe tunachukua hatua. Dada Shilole bwana, hongera sana kwa sababu wewe bwana umefunguka na umeamua kumwacha Uchebe kama ni kweli, kwa sababu wanawake pia sometimes hamueleweki. Unaweza ukasema kwamba umemwacha mwanaume, watu wakashika mic na kusema oh bwana kombe Uchebe si nini. Kumbe mwisho wa siku bwana Uchebe akaenda pale kwa Shilole akampigia magoti, mambo wakawa wamesawazisha. Kwa hiyo lawama zikarudi tena kwenu ambao mlikuwa mnashadadia kwamba oh, sijui nini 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 nini, unajua zile. So ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi Shilole kama umechukua hatua chukua, kwa sababu Baba Levo atakuja aumbuke. Baba Levo, Mwijaku wote wamesema kwamba bwana inabidi tu muache kama kweli umeamua kumwacha. Na Baba Levo inavyoonekana ni kwamba ana hasira sana, huenda atakaja akamtandika Uchebe. Kwa hiyo inabidi kama kweli umechukua hatua basi unachukua kweli kweli na sio tena kuangalia nyuma na kurudi. Mapenzi bwana yanaweza kakuua, mapenzi yanaweza kakutoa kishipa. Unaweza usiteseke sababu ya mapenzi ukateseka sababu ya kipigo. Unajua kuna wengine wanajiua kwa sababu kuna mwanaume amemwacha na nini, lakini kuna wengine ambao wanateseka sababu ya kupigwa sana kwenye mahusiano ya ndoa. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.